Madam, tayari nimesha kuandalia chai.
Hebu achana na chai kwanza. Hivi cha usiku naweza kupata kijana mtanashati na mwenye nguvu hapa mtaani?
Vijana wapo wengi madam, na uzuri ni kwamba wengi ninaowafahamu wanatafuta ajira, kwa hiyo itakuwa ni rahisi kumpata mtu kama unahitaji kijana wa kazi.
Mimi sihitaji kijana wa kazi, bali nahitaji ubavu wangu wa kulia.
Oh, sasa nimekuelewa madam, kumbe unatafuta mpenzi.
Ndiyo, natafuta mpenzi, ila nataka awe mtanashati na anayejitambua.
Sawa madam, nikimaliza kazi za jioni nitaenda kukutafutia.
Nataka uanze kumtafuta huyo kijana sasa hivi. Hiyo ndio kazi yako kwa leo.
Sawa madam.
Haya, nenda kaanze kazi.
Mambo vipi cha usiku?
Poa tu Alex, uko wapi?
Niko hapa kijiweni nasikilizia michongo.
Sasa kuna mchongo umepatikana hapa, kama upo tayari niambie nikupe dili.
Mi niko tayari cha usiku, we nipe tu hiyo dili.
Huyu bosi wangu hapa ninapofanya kazi kaniambia nimtafutie mpenzi, kwa hiyo kama upo tayari njoo uchangamkie dili.
Yule bibi ndo anatafuta mpenzi au kuna bosi wako mwingine?
Ni yule bibi.
Ana hela lakini?
Ndiyo ana hela, ila kula hela zake hadi akuelewe.
Huyo kwangu hawezi chomoa, ngoja nijiandae fasta nije.
Poa, lakini unatakiwa ujipange maana sio rahisi kula hela za yule bibi.
Usiwaze, mimi wala sihitaji kujipanga, kwa sababu hiyo ndo michongo yangu. Halafu isitoshe mimi ndo handsome boy hapa mtaani.
Basi sawa, jitahidi usiniangushe.
Siwezi kukuangusha, kwa sababu mimi sinaga utani linapokuja swala la maokoto.
Poa. Madam, kijana niliyempata ni huyu.
Sasa wewe nenda kaendelee na kazi zako. Niache nizungumze naye kidogo.
Sawa madam.
Okay, kijana unaitwa nani?
Naitwa Alex, niambie mrembo.
Nikuambie nini?
Si uniambie yaliyopo moyoni mwako, maana cha usiku ameniambia unatafuta mpenzi.
Kwa hiyo kama natafuta mpenzi, unataka nikuambie nini?
Si unitongoze.
Unataka utongozwe kwa uzuri gani ulionao? Kwanza toka kwangu, maana tayari ushachafua hali ya hewa.